Hi guys, welcome to my YouTube channel. Thank you for the support and for the returning subscriber, welcome back. Nawapenda sana. Tena nimekuwa kwa mrembo ama najidanganya? Okay, hiyo ni ya kupita. Niulizaje, mumeona hiyo video ya huyu msichana anaitwa I think ni Wanja? Maana vile analia, Equity imemfanyia ile kitu. Yaani Equity imemuosha. Yaani Equity imemnyorosa. Equity imemfanyia nini? Equity imemfanyia? Equity imemuosha. I think niliposti kwa akaunti yangu yenye ilifungwa ya TikTok kitambo sana kidogo. Niliposti evidence zote about Equity vile ilinifanya, lakini kwa comment section kila mtu alikuwa ananiona wazimu. Hayo yakaisha. After that nikakuja nikapoteza hiyo account sababu ilifungwa. Time ilifungwa nikiwa kwa grupu tena, nikasikia tu mtu akiongelelea about Equity. Nikakuja tena nikipita kwa posti za Akothee, nikapata tena Akothee anaongea about the bank, but haku mention the bank, no. Equity haku mention bank, Akothee haku mention ni banki gani imemfanyia ile kitu. But when I nilienda kwa comment section nikapata yenye imetajwa sana ni Equity. Then nikarudi nikapost hiyo video iko hapo.
Nikawatafuta, wakanifungulia.
Vile nilirudi immediately.
Kunifungulia nika access. Kuangalia hata kabalance kalikuwa ndani ngoi, hakuna.
Yeah, nilipost hiyo video iko hapo.
Ilikuwa 50K.
Kupost hiyo video iko hapo, comment zenyu zilikuwa hizo.
Hakuna. Nikapiga nduru, nikawatangazia kila mtu, nikaweka mpaka screenshot everywhere.
Sioneni hizi.
Hapa kwa akaunti yangu ilifungwa.
Sa kuniambia
Watu mlisema niliacha akaunti yangu ikawa dormant.
niaje kwa lipia bank jina, mliniona wazimu.
Akaunti ikiwa dormant watu wanachukua pesa. Nikawaeleza vizuri, akaunti yangu haijakuwa dormant. Nimekuwa nikitumia kulipa madeni sababu hiyo time transaction was free from Equity to your number ilikuwa free.
Okay. Haja nirudie tena niwaambie mimi nilioswa aje. Equity ilinioswa aje. Okay, mimi nilioswa on 2022.
So nilikuwa natumia Equity kulipa madeni zangu kwa namba mbalimbali.
Si 2023, no.
So nilikuwa naitumia vizuri sana sababu the transaction was free na kila mtu anapenda kitu free.
Mimi nilioswa on 2022 50K. Nilioswa aje?
Iliniosha.
Mimi nilikuwa naipenda Equity yangu sana.
Nikaambia watu run from Equity.
Akaunti yangu Equity nilikuwa naipenda sana.
Pesa zako weka zingine kwa socks, zingine kwa kichwa. Ndio ukioswa hizi unapata hizi.
Kwa nini nilikuwa naipenda?
Watu waliona si nenda mukasome huko kwa Madam Akothee.
Nilikuwa naekewa pesa zangu zikiingia kwa M-Pesa, nimelipwa zimeingia kwa M-Pesa, nilikuwa nazituma zote kwa Equity.
Madam Akothee, endeni huko mukasome.
Nikizituma zote kwa Equity, nilikuwa natumia Equity vizuri kulipa madeni na kusend pesa zenye nataka kutuma somewhere.
Msome comment zote muone mavictim ni wangapi. Mimi nilipost na mahali niliposti niliona mavictim.
At that time watoto wangu walikuwa wanaishi Nairobi.
Na after kuona victim nikawaletea mimi nikarun.
So kila kitu ni mimi nilikuwa nasimamia. Na mimi ni yule mtu situmii mtu fulani pesa asiende uninunulie hii na hii.
Nikawaambia watu run from, mliongea vile mnataka.
Ni duka Tukienda kwa duka tunapewa vitu, nakuja naenda kwa Equity namtumia pesa from Equity kuja kwa M-Pesa yake.
Haya sasa.
Haikuwa inakata transaction. I think mnajua hii kitu ya kukata transaction, Equity haikuwa inakata transaction. No. Ulikuwa unaenda Equity, unatumia mtu pesa, unaenda tu ni kama unataka ku withdraw, unaenda kwa withdraw pale juu, unaweka namba ya M-Pesa. Sasa unaweka namba ya M-Pesa yenyewe ile yenye unataka kutumia. Nilikuwa nafanya hiyo uchanja, so sikuwa nakata the transaction fee. Hivyo ndivyo nilikuwa naitumia. Ilikuwa smart. Ilikuwa smart. Nilikuwa nafanya kashopping kangu kila mahali, kama ni school fees natuma hivyo hivyo. Naenda ni kama nataka ku withdraw, naweka namba ya teacher hapo, pesa zinaenda. Sikuwa nakata transaction, so ilikuwa mia mia, 100%. Nilikuwa naipenda. So there is a day nimelipwa. Kulipwa, nikatuma 10K to Equity. Asikufika. Hizo pesa hazikufika kwa Equity. Then nikatuma 15K, 15K sikafika. Sikaniletea message ya M-Pesa na sikaniletea message ya Equity. Then nikangoja after 24 hours. He, hizo pesa asifiki. Nikachukua kakadi kangu ka Equity, niko nako hapa. Nikakachukua, nikachukua namba ilikuwa imeandikwa hapo chini. Nikawapigia. Sawa? Kuwapigia wakachukua. Niliweka 400 nikawapigia direct 400 Safaricom nikawapigia direct. Kuwapigia direct walichukua, wakanisikiza, kunisikiza wakaniambia pesa zimehang zitarudishwa. Na kusema ukweli sitaki kudanganya, pesa zilirudishwa.
Pesa kurudishwa, mi nikaona ile kitu imeisha. But mimi nakuanga mtu singoji kitu inipate. Vile ilinifanyia hivyo na haijawahi nifanyia. Kuna mahali nilienda nikapost kwa Equity, app ya Equity FB, kwa page ya Equity. So pale nilipata kama victim watatu. And I was like, Kwa hivyo zimeenda. Nikasema hapana, acha nijitie nguvu. Nikajitia nguvu. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, ile pesa nilirudishiwa. The moment nilirudishiwa ile pesa, unajua nilirudi kwa ile app ya Equity. Nikaandika nikasema thanks, mimi nilipata pesa yangu. Watu walicha inbox yangu hivi, ulifanya aje, ulifanya aje, yangu ilienda, ulifanya aje, ulifanya aje. I was like, ngoja. Sasa mimi kutoka hapo nikaogopa hii bank. Nikasema wacha ikae na hiyo 50K peke yake iko hapo ndani, sitaweka pesa ingine. Nikatulia. Mnafikiria nilitulia mwezi mmoja ndio naenda kulipwa tena. Sasa nikasema sasa sitakuwa na save huko ndani. Nitakuwa naitumia kwa kutuma tu. Ndio nisikate transaction. Nitakuwa tu naitumia kwa kulipa madeni. Sasa hiyo next month yenye naenda kulipwa, nikiwa tu nimetulia, nikaona naletewa loan. Ati you have a loan 21K. Nika screenshot ile message. Nikatuma kwa group fulani. Nikawaambia hebu angalia Equity vitu inanifanyia. Wakaniuliza ile pesa yako walikurudishia au watu wa group wenye tulikuwa na wao, nikamwambia ile pesa nilirudishiwa. Na hii loan hujakopa? Nikamwambia haki ya Mungu sijakopa mimi. Mimi sijakopa. Wakaniambia sasa kitu utafanya, wapigie tena, wapigie tena. Tena nikawapigia. Wapigia nikawasalimia, nikawauliza ngoja. Kwani siku hizi mmefika mahali mnajikopesa sisi tunalipa ama rada ni gani? Wakaniuliza mbona uulize hivyo? Nikawaambia, nikawatumia hiyo message. Nikawaambia hebu angalieni. Nikawasomea, chu nilikuwa nimewapigia direct, nikawasomea, wakaniambia wacha waangalie kwa system. Kuangalia kwa system nikawauliza nyinyi mnaona ina reflect deni? Wakaniambia eh. Nikawauliza nimekopwa na nani kwa mimi sijakopa. Hawakunijibu. Unaona walijikopesa. Na ile account yangu yenye ilifungwa nilipost mpaka evidence vile wamejikopesa na vile nimewaongeleza na vile wamejibu hadi niliwarekodi. Kwa ile account ilifungwa nilikuwa na kila kitu, nikiwapigia niliwarekodi vile walinijibu. Tukamalizana. Mimi nikiwa tu nimetulia. So wakaniambia wataangalia hiyo mambo na loan imetoka wapi. Niwape 2 days. Cause ilikuwa on Friday nikiwapigia, wakaniambia on Monday niwapigie watanipea feedback. Unanipata? Mimi nikatulia pale. Kale ka 50 kangu sijachanuka nikatoe. Mimi mzenzi sijakatoa. Mimi nikatulia. Asubuhi nikiamka, hiyo Monday nikiamka, nikaenda kucheki ile loan. Nikaona hakuna sasa, hakuna wametoa sasa, si reflect kwa loan sasa, mambo ya hiyo loan hakuna. Nikasema iko sawa. Nikawaandikia message nikawaambia my bank is okay now. Wakaniambia welcome back. Tukamalizana. Hey! On Wednesday kuamka, nilikuwa nataka kutuma pesa. Kwenda kutuma sina kitu kwa Equity. 50K hakuna. Kuwapigia hawachukui. Kuwapigia hawachukui. Kuandika email hawareply. Hapo ndio niliinua mikono juu, mimi na Equity tukaachana. So mimi nilioshwa 50K. Hapo ndio niliinua mikono juu hivi. Tukaachana na Equity. Niko nayo lakini sieki kitu na sina deni yao. Nikaja nikapost. Kuna grupu moja yenye niko nayo, ikiwatch hii itawaambia nasema ukweli. Kosi nikiwapigia hadi nilirecord, nikaleta mpaka kwa hiyo grupu nikawaambia please, if mnaweka pesa hapa, be careful. Watu wengine wakaniambia ni vile ulishare details, mimi sikushare details na mtu. Mimi nikifungua account yangu nilifungua kama leo, nikapanda ndege leo. Nilikuja nayo. Ilikuja kwa kitifetia hapa. Sawa? Mimi nilifungua account yangu kama saa hii nikapanda ndege saa hii. Unaona vile unaambiwa flight yako ni ya masaa fulani. Mkiwa hapa tu mnangojea flight yako, mimi nikafungua banki yangu.
Na hakuna mtu anajua alijua naenda wapi. Mnaweza sema nilijianika nikasema naenda majuu. Nilifungua mimi na niko na vitu zangu. Okay? Wengine wakaniambia ni vile unatumia app. App ilinikata, sijawahi tumia Equity app. Wallahi billahi sijawahi. Mimi nilikuwa natumia 247 247. Hiyo ndio nilikuwa natumia, naeka credit natumia kwa access. Any access yenye nilikuwa nataka kutoka kwa banki yangu. But nilioshwa. Watu waliona like nimerogwa. Sasa leo nikiwa nimetulia nimeona Wanja analia. Nikiwa tu nimetulia tu. Sina mambo mingi, nimeona Wanja analia. Niliwaambia hivi. Bank iesi amka ikatuosa sisi wote mara moja. Bank iesi amka ikatuosa sisi wote mara moja. Hapana. But mwenzetu akipoteza tunafaa tumusikize. Hatufai kumdharau oo sijui nini. Hatufai kumjudge. Mimi sikusea na mtu. Mimi hata ukiniona mimi na hii ujanja yangu yote naweza share na mtu kitu inahitajika na pesa kweli. Mbona siipoteza kutoka kwa M-Pesa sasa? Kama anasia vitu ovyo ovyo. Umeona Wanja vile analia? Ni ngapi zimeenda? Ni ngapi zimeenda? Tukirudi tuambiane ukweli, Equity ni ya mtu, Equity si ya serikali. Equity ni kama shule ya academy. Yaani Equity ni academy bank, ni academy bank, si public bank. Bank ya serikali ni hizi zingine. KCB na hizo zingine kwenda juu. Hizo mimi sijaisikia mtu analia. Cooperative nimewahi sikia. Post Bank nimewahi sikia. Post Bank na Cooperative niliona hapo kwa hiyo post ya Kota alikuwa amepost. Nilisoma hapo nikaona. But message mingi, comment mingi zilikuwa za Equity hivi. Equity ilinyosa, Equity ilinyosa, Equity ilinyosa, Equity ilinyosa, Equity ilinyosa. Ndio nikatoka hapo tena nikaenda nikapost hiyo video kwa hapo juu. But mlinijaji vile mnataka. Mkaona like situmii akili. Mkaona like mimi ni mtu wa kuporomoka tu, account namba yangu ni hii, pin namba yangu ni hii. Mkaona tu mimi ni mtu tu wa kuanika tu details zangu, ndio maana niliibiwa. Okay. Pale kwa comment section. Hao wote ni wazenzi walianika Equity zao, walianika tu account zao, walianika details zao. Anyway, kimbia kutoka Equity. Run, run from Equity. Mimi siwaogopi. Run, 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 Molive run from Equity. Molive run from Equity. Mali imefika tulale na pesa zetu. Mimi sisikia M-Pesa imepia watu. Weka pesa zako kwa M-Pesa. Weka pesa zako kwa M-Pesa. Na ukitaka kutumia M-Pesa yako vizuri, usitumie Safaricom app. Tumia *344. Hiyo iko safe. Hiyo iko safe. Lakini Safaricom app kuna vile mtu anakujanga ana request pesa. We kama ni mzenzi ukienda kutumia Safaricom app kutumia mtu pesa, unafaa ucheki kwanza kama kuna mtu ame request some amount from you. Ukate kwanza. Chu ukifinya okay na alikuwa ame request sinamuendea. Wewe unabaki ukilia hapa Safaricom ilikuosa. Unakuanga umetuma wewe na mikono yako. Wewe na mikono yako. Lakini hakuna mtu amewahi lala hivi akaamka asubuhi akakuta ati Safaricom hakuna pesa yake. Uongo. Ati alilala akaamka asubuhi akapata Safaricom pesa zake zimepotea, sijawahi sikia. Hata line yako ifungwe unaenda una replace unapata pesa zako. Lakini mambo na bank. Mambo na bank wachana nayo bana. Mambo na bank. Anyway, hii ndio mnajua kwenye mnaweka pesa zenu.